Moja kati ya sintofahamu kubwa ambayo itamwacha mdomo wazi Mswahili ni pale unapojaribu kumwambia kwamba ana uwezo wa kuwasiliana na bibi yake ama babu yake ama mdogo wake ambaye aliweza kufariki na kuzikwa huko Tukuyu ama Buza ama Kinondoni. Ni moja kati ya kitu ambacho kiliweza kuwashangaza watu wengi sana. Lakini mwaka 2012 injinia wa masuala ya umeme aliyefahamika kwa jina la GaryGalka, raia wa United States, alisema kuwa amefanikiwa kuunda kifaa cha umeme alichokuwa akitumia kuwasiliana na marehemu binti yake ambaye aliweza kufariki miaka 8 nyuma mwaka 2004. Ndicho kifaa ambacho kinatumika hadi leo hii. By the name inaitwa Jimmy Godfrey. Kila siku nitaendelea kukuletea fakti na habari mbalimbali usizozifahamu, lakini cha msingi ni kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata fakti zetu na habari mbalimbali. Unaripoti mtandao maarufu sana wa kuaminika duniani wa Daily Mail ambao unapatikana huko nchini Uingereza. Ilikuwa ni April 24 mwaka 2012 baada ya mtandao huu kuweza kuripoti kwamba huzuni ya injinia mmoja wa masuala ya umeme aliyefahamika kwa jina la GaryGalka, alikuwa ni raia ambaye alikuwa akipatikana katika maeneo fulani aliyokuwa anafahamika kwa jina la Connecticut, United States. Ilifikia mwisho baada ya kupata njia ya kuwasiliana na binti yake Melisa ambaye aliweza kufariki miaka 8 iliyopita. Gary alisema kuwa amefanikiwa kubuni kifaa cha umeme kilichomwezesha kuwasiliana na marehemu binti yake huyo. Najua itakuwa ni vigumu sana kuamini, lakini ukweli ndio upo hivyo. Na alikuwa ameweza kurekodi sauti yake iliyosema, "Hi Daddy, I love you." Melisa aliyefariki Septemba 2004 kwa ajali mbaya ya gari iliyogonga mti akiwa ana umri wa miaka 17 tu kipindi hicho. Na akasema kuwa baada ya kifo chake hicho wakaanza kutokewa na mauzauza mengi katika nyumba yao ambayo ilikuwa inapatikana huko Connecticut magharibi mwa United States. Aliweza kuzungumza na Daily Mail kwamba baada ya kufariki binti yake alianza kumtokea na kufanya vitu kama kugonga kengele ya mlangoni, kubadilisha chaneli za TV, kuwasha taa na kuzima. Na kuna wakati mke wake anapopika jikoni alihisi mtu dhahiri anaingia, lakini hakuweza kumuona. Aliweza kuzungumza Gary anayeishi na mke wake Cindy na mabinti zake wengine wawili ambao kwa majina wanafahamika kwa jina la Jennifer na Heather. Na kuna wakati akiwa amelala kitandani anahisi uzito katika mwili wake, anahisi kwamba dhahiri kuna mtu amelaza kichwa chake kifuani kwake, na kuna wakati anahisi mtu anabusu paji lake la uso. Lakini Gary anasema kuwa haya yalikuwa ni mawasiliano kati yao na marehemu, na ndipo alianza kuunda kifaa maalum cha kujaribu kuwasiliana naye. Kwa kuwa alikuwa ni mtaalamu, kwa kutumia utaalamu wake wa masuala ya umeme, Gary aliunda kifaa alichokiita Melimita 8704, na jina hili alilibuni kulingana na jina la binti yake na mwaka aliyoweza kuzaliwa. Na baada ya kukiweka kifaa hicho ndani ya sanduku, walistajabu kuona kimerekodi sauti ya marehemu iliyosema, "Hi Daddy, I love you." Familia nzima inasema kuwa wamekuwa wakiwasiliana na Melisa kila siku na hata kumuona ndani ya nyumba yao pia. Gary yeye anasema hajawahi kumuona Melisa, lakini mwanaye Heather amemuona mara 3. Kutoka hapo alianza kutengeneza vifaa vingi zaidi duniani na kuanza kuviuza, na hatimaye aliweza kupata umaarufu mkubwa duniani kwa kutengeneza vifaa hivyo na kuanza kuviuza, ambapo gharama ya kifaa kimoja alikuwa anakiuza hadi dola za Kimarekani 350. Kifaa hichi ndicho kinachotumika na watafiti hadi leo hii katika masuala ya kutisha ili kujua uwepo wa mizimu ama roho za kishetani sehemu fulani. Vifaa hivi vina majina tofauti tofauti na majina mengi kama vile K-meter na kadhalika. Ni moja kati ya fakti ya kipekee ambayo Watanzania wengi ama Waafrika ama mtu yoyote akiisikiliza hatabisha, lakini akiangalia mtandaoni atakutana nayo. Atakutana na video ambayo jamaa alikuwa akihojiwa na kufunguka mengi zaidi kuhusiana na kifaa hicho, kuhusiana na mauzauza ambayo yalikuwa yakiwatokea nyumbani kwao. By the name inaitwa Jimmy Godfrey. Kila siku endelea kuungana nami katika fakti na habari mbalimbali, nitazidi kukujuza na kuletea vitu ambavyo ulikuwa uvifahamu. Na hii hapa ndo the fact ya bakinayo hiyo ya Zaleo TV. Kila siku nitakuwa kinara katika kukuvumbulia na kukupa fakti mbalimbali. Lengo ni kukujuza vitu ambavyo ulikuwa uvifahamu. Na lengo ndo time yetu ya fact, tutaendelea kujuzana siku hadi siku. Kila siku nitakuletea fact mpya. Cha msingi usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Kama una maoni pia unaweza ukadondosha comment chini ya video hii, lakini usisahau kulike, kushare na kucomment ili watu wengine wengi waweze kucontribute katika kile ambacho nimeweza kukuletea leo. Na hiyo ni bakinayo hiyo ya Zaleo TV. Enjoy the fact.